Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hello everyone, karibu sana ndani ya PM Sports Updates, sehemu ambapo sisi tunakutana kwa ajili ya kujuzana mawili matatu ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea hapa na pale, especially hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini taarifa ambayo mpaka sasa imetufikia ni kuelekea ule mchezo wa ufunguzi wa African Football League, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha Simba na AL Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kwamba kikosi cha AL Ahly kinaenda kuwakosa nyota wake wa nne, takriban wanne wanaenda kukosekana kwenye mchezo ule ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza, lakini hawa ni kwa sababu ya majeruhi na wengine wanne pia bado wapo kwenye 50 kwa 50. Ni nini ambacho kinaendelea AL Ahly mpaka idadi kubwa hivi ya wachezaji wamekutana na kadhi hii ya majeruhi? Lakini tunaendelea kukumbuka pia wakati AL Ahly imekutana na kadhia hii ya wachezaji hao mpaka sasa hivi ambao nipo confirmed kwa wale wachezaji wanne, wakiwemo ni viungo wawili wakati ambao ni Amr El Solia na Karim Walid, lakini akiwepo pia beki wa kati Mahmoud Metwali na mshambuliaji Salam Hussein Shalabi, ambapo wao sasa kurejea kwao uwanjani inatajwa ni kati ya Oktoba 25 mpaka 30 mwezi huu. Inamaanisha sasa hapo inakuwa tayari zile tarehe ya mechi ya ufunguzi itakuwa imeshapita. Lakini vile vile kwa majeruhi ambao wenyewe wapo 50 kwa 50 mpaka sasa hivi kurejea dimbani, akiwemo winga wa kulia ambaye ni Karim Fuad, lakini yupo kiungo wa kati Emam Ashour, yupo beki wa kati Rami Rabia, lakini vile vile akiwepo upande unaotumikia adhabu huyo sasa yeye yupo anatumikia adhabu ambayo yuko suspended ni mmoja ambaye ni striker Kahraba. Mpaka sasa hivi haijawekwa wazi sababu ya adhabu na lini itaweza kutamatika adhabu hiyo ambayo anakutana naye. AL Ahly mpaka sasa wanakuja kucheza na Simba wakiwa kwenye nafasi ya 5 kwenye ligi ya nchini Misri, wakiwa wamecheza mechi 2 na kushinda mechi zote 2. Kwa hivyo inawafanya kuwa na alama 6 kwenye msimamo wa ligi. Lakini katika mechi hizo wamefunga mabao 7 na kuruhusu goli moja pekee. Kwa hiyo kuwafanya wawe na utofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa, ni goal difference zinakuwa 6 pale. Utakumbuka anayeongoza ligi ni yule mbabe wa Singida Big Stars Future FC ambaye yeye sasa hivi ndo anaisimama pale kwenye nafasi ya kwanza kabisa kwenye msimamo wa ligi nchini Misri. Lakini pengine ambacho kinawafanya Ahly wawe nafasi ya 6 ni kuwa nyuma kwa upungufu wa mechi moja, wakati wengine walio juu yao wakiwa wamecheza mechi 3, wao AL Ahly wamecheza mechi 2 pekee. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni sababu nyingine au kuwa nafasi ya 5. Pengine watakapokuja kucheza mechi ya 3 watakuja kuwazidi wale wengine na kukaa nafasi za juu wakifanikiwa kufikisha alama 9. Lakini AL Ahly wenyewe wanatarajiwa kuwasili nchini tarehe 17 mwezi huu, huku mechi ikitarajiwa kufanyika Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 12 kamili za jioni, na mechi ya marudio ikitarajiwa kufanyika Oktoba 24 jijini Cairo huko nchini Misri. Shughuli ni moja, sisi kwa sisi wa Tanzania tu ni kukutana Benjamin Mkapa tarehe 20 majira haya saa 12 ili kuhakikisha tunatoa sapoti kubwa kwa klabu ya Simba ambayo inatuwakilisha ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenye michuano hii ya African Football League. Mimi naitwa Justa Julius. Endelea kusalia pamoja na sisi ili uweze kufahamu matukio mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatokea ya kimichezo pamoja na burudani, bila kusahau siasa pia. Unakutana nayo ndani ya PMTV. Tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, alafu sisi tutakutana tena baadaye.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.